Kwa majina naitwa Ana Nombo, ni afisa lishe mkoa wa Iringa. Tulikuwa hapa kwenye maadhimisho ya siku ya afya na lishe ya mtaa wa FFU Iringa Manispaa. Hiki tunachokifanya hapa ni moja ya mkakati ambao kama nchi umewekwa ili kuweza kutokomeza tatizo la lishe duni kwenye jamii. Na kwa tafiti tu zilizopo ambazo ni utafiti uliofanyika mwaka jana unaonyesha kwamba asilimia 56.9 ya watoto chini ya miaka 5 katika mkoa wetu wamedumaa. Kwa hiyo ukiangalia ni karibu nusu au zaidi ya nusu ya watoto wetu wenye umri chini ya miaka 5 wana lishe duni au wanasema wamedumaa.
Serikali nchini Tanzania inatekeleza mpango jumuishi wa lishe ya taifa wa pili wa miaka mitano kuanzia 2021/2022 hadi 2025/26. Na kwa kutekeleza mpango huo kwa muda wa miaka mitano, serikali kupitia sekretarieti ya mkoa na halmashauri zote nchini inatarajia kutenga na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 67.2 kwa ajili ya afua za lishe nchini kwa muda wa miaka mitano. Hapa ni halmashauri ya Manispaa Iringa, kata ya Gangilonga. Utekelezaji wa mkataba wa lishe unaendelea katika moja ya mtaa ambako maadhimisho ya wiki ya afya na lishe yanaendelea. Ibrahimu Sindani, baba wa watoto watatu, anasema baada ya kupata kipeperushi mtaani kwake kinachomhamasisha kushiriki maadhimisho ya afya na lishe, amechukua hatua na kufika katika maadhimisho hayo.
Kwa leo katika mtaa wa FFU, pamoja na mikakati tuliyokuwa nayo ilikuwa ni kuandika barua za kuwaita wanajamii kwenye mkutano huu, na pia kwa mwitikio wao wamefika. Tumeweza kupata wazazi au walezi 90, ambapo kati yao 34 ni wanaume. Na pia katika mikakati yetu ni wanaume ni muhimu sana kushiriki katika maadhimisho ya lishe kwa sababu wao ndio walezi wakuu na ndio wanaopeleka chakula majumbani.
Yanayozungumzwa mengi pale, kwa mfano maboga, nimejifunza kuhusiana na maziwa. Ukiangalia, yani vitu vingi vilivyotajwa pale vinahitaji, kwa maana kwa aina ya maisha yetu ya mjini watu wengi hawalimi, manake vingi wananunua. Na ukienda kwenye familia hizi, mtoaji au msimamizi mkubwa anakuwa ni mwanaume. Sasa mwanaume anapokuwa hajashiriki, mwanamke anakuwa na mawazo kweli mazuri na amejifunza, lakini kwenye utekelezaji anapata changamoto.
Asilimia 75 ya watoto katika kata ya Gangilonga wanapata chakula shuleni, na hii ni miongoni mwa viashiria vya mkataba wa lishe. Huyu ni afisa elimu kata Mwalimu William Kyando.
Mtoto anapopata chakula shuleni anakuwa na nguvu, anakuwa tayari kupokea kile anachofundisha. Pia brain ya ubongo wake unajengeka kwa kupata lishe. Na nimehamasisha wazazi wachangie chakula ili watoto wapate lishe bora shuleni.
Mimi kama afisa kilimo mifugo leo nilitoa elimu ya kusisitiza wananchi wetu ili kukabiliana na tatizo la lishe na udumavu kwa watoto, kuwakumbusha wazazi maeneo yao ya pale nyumbani kuweza kuwa na bustani za mboga mboga, lakini pia kuweza kupanda miti ya matunda ili iweze kuwasaidia watoto na wajawazito. Vile vile kwa upande wa ufugaji nimeweza kuwakumbusha waweze kuzingatia kufuga wanyama wadogo wadogo kama kuku, sungura, lakini pia kuweza kufuga wanyama wakubwa kama ng'ombe ili kuweza kujipatia nyama na maziwa.
Mtaa wangu na maeneo mawili, una eneo la kambi na eneo la uraiani. Kuhusu masuala ya lishe, tunajitahidi sana kuhamasisha kupitia wahudumu wa afya ya msingi wanaohusiana na masuala ya lishe. Hawa ndio wanaotusaidia sana kufuatilia, lakini pamoja nayo hata na mimi mwenyewe nafuatilia kwa sababu hapa kambini nina uwakilishi wa mambo ya wajumbe wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo hawa wananisaidia kufuatilia na kuhakikisha kwamba swala la lishe linakaaje na tunalisimamiaje.